Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii, sehemu ya sita ya simulizi inaitwa Ardhi Yenye Laana. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya tano pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo wakati Imelda pamoja na himaya yake ya wanawake wa Black Women wanafikiria namna ya kumpata jamaa ambaye huyu akina Amani walisema kwamba ndio yuko na kile kitabu. Ghafla katika ngome yao walivamiwa na ndege wakubwa waliokuwa wanaondoka na watu kama vitoweo vyao. Na sasa mapambano kati ya walinzi na ndege hao yalikuwa yanaendelea hapa kwenye ngome hii ya Black Woman. Kumbuka kwamba bado tuko kule kule kwenye ardhi yenye laana. Karibu sana tupate kujua kilichoendelea katika sehemu hii, sehemu ya sita. Huko nje kulikuwa kumechafuka kweli kweli, kwa sababu kila mtu alikuwa anakimbia kule ambako alikuwa anaona kwamba yeye kulikuwa kuna mfaa, na kule ambako alikuwa anaona yeye kulikuwa na wanafuu kuokoa maisha yake. Walionekana wale ndege walikuwa wanatua katikati ya uwanja wa ile ngome, na kila ndege ambaye alikuwa anatua akifanikiwa kupaa tu hewani, basi jua kabisa kwamba alikuwa ameondoka na mtu, na kelele za huyo mtu lazima zisikike kuashiria kwamba alikuwa anaomba msaada. Tokeni hapo katikati ya uwanja na tupande juu wote kwenye himaya. Imelda alikuwa anazungumza vile kwa kupiga kelele, na huku alikuwa anakimbia kwenda juu ya ukuta ama juu ya paa la himaya hii, na wengine walikuwa wanamfuata nyuma nyuma. Mkuu, mkuu, Jida alikuwa anaita vile tu, na huku alikuwa amesimama na kugeuka upande wa pili ambako alikuwa anaonekana ndege mmoja alikuwa anatua na kuanza kubomoa sehemu ya paa ambako huko ndio kulikuwa na jenereta linalofua umeme kwenye ngome nzima. Shit. Imelda alizungumza vile tu, na huku alikuwa anachukua mkuki kutoka kwa mlinzi wake wa karibu na kuanza kukimbia kwenda kule ambako alikuwepo huyo ndege kwa hasira. Jida alipoona hivyo sasa naye aliamua kujiunga pamoja na mkuu wake kwenda huko ambako alikuwepo huyo ndege. Na walifanya hivyo wakijua kabisa kwamba kama watamuacha akaharibu hilo eneo, basi ngome nzima itakuwa haikaliki kabisa, kwa sababu umeme utakata na giza litatawala na wanyama wengine wakali wanaweza kuja kuvamia katika eneo hilo, na hata uzalishaji wao wa silaha pia utaisha, kwa sababu kulikuwa kuna umeme wa kufanya mchakato wa uzalishaji, na ndio maana walikuwa na wahi kwenda kumzuia. Wakiwa wako njiani kule kwa yule ndege, ndio kwanza alikuwa anaendelea tu kunyofua nyofua baadhi ya nyaya, japo ilikuwa sio kazi rahisi. Oya, alisikika Amani huko chini ya gereza, na huko alikuwa anamshtua mwenzie. Kuna kitu gani tena Amani? Ino aliuliza pale swali, na huku alikuwa anashtuka na kumshangaa Amani, kwa sababu ulikuwa unasikika mtikisiko mkubwa kweli kweli ambao ulikuwa unatokea kwa juu hadi michanga ilikuwa inaanza kuanguka kule ndani. Naona kuna kashisho huko nje huko, Amani alizungumza pale, na huku alikuwa anakwenda kuchungulia mlangoni. Ukimya ulikuwa ni mkubwa sana kiasi cha kutokuona mtu yoyote mahali pale, na kwa mbali waliweza kuona walinzi wawili walikuwa wamesimama hawana hata habari. Wakiwa bado tu wanashangaa, ndipo sasa waliposikia tena tetemeko kubwa zaidi na kuwafanya watu wote waliokuwa kwenye hilo gereza huku chini kushtuka na kupiga makelele. Nyi washenzi, njooni mtufungulie huku basi. Alisikika jamaa mmoja mbabe mbabe alikuwa anazungumza pale kwa hasira, na huku alikuwa anagonga gonga mlango wake. Hapa kutakuwa kuna jambo baya linaendelea huko nje, sio bure. Amani alizungumza pale, na huku alikuwa anamtazama Ino. Kwa sasa tunafanyaje hapa? Ino naye alikuwa anamuuliza pale mwenzake, wakiwa wanatazama na tu bila kupata majibu. Wakati bado wanaendelea tu kuulizana maswali kama hayo, mara akaonekana mlinzi mmoja alikuwa anakuja kwa hasira mpaka kwenye mlango wa yule jamaa ambaye huyo alikuwa anamtukana na kupiga makelele. Hata hakumuongelesha mara mbili. Kilichofuata ilikuwa ni kumtandika rungu la kichwa na kumzimisha pale pale, na huku alikuwa anamtazama kwa hasira sana na kutema mate chini kwa dharau. Alikuwa na mlinzi wa kike, lakini kwake huruma ilikuwa imekwenda likizo, na hakutaka kabisa hata kusikiliza kelele za watu kwenye hilo gereza. Hey madam, Amani alikuwa anaita vile na huku alikuwa anamtazama huyu mwanadada mrembo ambaye huyu alikuwa ameshikilia rungu kubwa lililokuwa na kama miba miba hivi. Yule dada aligeuka kwa hasira na kwenda kupiga kwenye mlango, lakini kwa bahati nzuri Amani na Ino walikuwa wamewahi kurudi nyuma na kutulia. Yaani hapa tunahitaji kuokoka humo ndani mapema kabisa. Huoni kabisa hali ni mbaya sana huko nje? Ino alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamtazama huyu dada. Dada wa watu hakujibu kitu na ndio kwanza alibaki alikuwa anawatazama tu na kuondoka zake. Alikuwa anawaacha walikuwa anatazama na tu kwa macho ya kukata tamaa. Yaani hapa hakuna namna kabisa hapa. Amani alizungumza vile kwa kukata tamaa na huku alikuwa anakaa. Yaani kwamba ndio umekubali kabisa kwamba tufie humu ndani ama? Ino alikuwa anamuuliza vile mwenzake. Sasa kama kuna njia ya kutokea utadhani tutatoka vipi humu ndani? Alikuwa anauliza pale Amani. Lakini wakati wanaendelea tu kujadiliana, mara tetemeko jingine likapita na taa zote zikazima kwenye gereza lote, na kila mtu sasa alikuwa amehamaki. Hakuna ambaye alikuwa amekaa chini tena. Kila mfungwa alisimama na kuanza kupaza sauti ya kutaka kutoka kwenye hilo handaki, lakini hakuna hata mmoja ambaye alipata kuwasikiliza. Hey, tunahitajika kutoka nje hapa. Alisikika jamaa mwingine wa kizungu alikuwa anapiga makelele vile kwa lugha ya Kiingereza. Hivi jamani, hawa wana akili gani hawa? Ino aliuliza pale, na huku alikuwa ametoa macho yake kwenye giza. Huko ilikuwa ni ndani ya hilo gereza ambako lilikuwa chini ya handaki. Lakini huku juu sasa alikuwa anaonekana bidada Imelda alikuwa anaruka hewani na huku alikuwa anashikwa mkono na Jida, na wakati huo Jida alikuwa ameshika nguzo moja kwa mkono wa pili. Sasa Imelda alikuwa kama anabembea na mkono mwingine alikuwa ameshika mkuki ambao huu ulikwenda moja kwa moja kukita kwenye kifua cha ule ndege mkubwa na kuanguka chini, na huku mguu wake mmoja ulikuwa umejifunga funga na waya wa umeme ambao huu ulikuwa unatoka kule kwenye jenereta. Yule ndege alikwenda chini mpaka kupoteza maisha kabisa na kusababisha kishindo kile ambacho ndio tuliona kinasikika huko chini ya gereza. Umeme ulikata kabisa kwa upande wa huko kwa sababu ya ule waya ambao ulikuwa umeanguka na yule ndege. Haraka haraka upande wa pili alionekana Imelda alikuwa anatoa pembeni ya Jida, na huku alikuwa anashusha pumzi na kumtazama Jida usoni kama ishara ya kumpatia heshima kwa lile ambalo alikuwa amefanya. Jida hakuwa anataka mambo yawe mengi. Alikamata panga lake na kisha kuchukua bastora yake ndogo na kuanza kukimbia kwa kugawana njia kwenda juu ya paa. Walikuwa wanakimbilia juu ya paa kwa sababu ndiko wanakotunza silaha zao nzito nzito na ndizo ambazo zitawasaidia kuwaua wale ndege kwa urahisi ambao wamekuwa ni tishio katika himaya hiyo. Hey, pandeni nyote juu ya paa. Alisikika mlinzi mwingine alikuwa anazungumza kwa kuambia wenzake wapande juu ya paa, na huku alikuwa amechomoa kichwa chake juu ya ngome. Alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni bidada Sasha. Lakini hata kabla hajamaliza kuzungumza kauli yake, alichomolewa kwa kasi kichwa chake na kubebelewa hewani pale pale kama kipanga anavyobeba kifaranga cha kuku. Kitendo kile Imelda aliweza kukiona na kusema ukweli kilimuuma sana na kujikuta alikuwa anajirusha kutokea juu kwenda angani bila kujali atakavyokwenda kuangukia. Akajikuta alikuwa anatua kwenye mgongo wa yule ndege aliyebeba kichwa cha mlinzi wake Sasha, na ile kutua tu alitua na mkuki wa mgongo. Ule utabiri wa ile mizimu kule kwenye kisiwa ulikuwa unakuja sasa kutimia kwenye hii nchi ya Gondoland, kwa sababu bidada Sasha aliambiwa kwamba atakufa kwenye nchi ambayo sio asili yake. Maneno hayo yalisemwa mara tu baada ya Sasha kwenda kuchota maji ya kile kisima bila kufuata utaratibu. Hatimaye sasa maneno hayo yalikuwa yametimia leo, na Sasha alikuwa amekuja kufa kifo cha kizembe kabisa dhidi ya wale ndege. Licha ya kwamba bidada hodari na shupavu licha ya kwamba alikuwa ni bidada shupavu na hodari kwenye mapambano na ulinzi wa ile ngome yao, lakini habari yake ndiyo ilikuwa imefika mwisho. Kelele za maumivu za huyo ndege zilisikika kwa nguvu kabisa, na huku alikuwa anakwenda chini. Ile tu ndege anatua chini, na huku Imelda naye alikuwa anatua chini kwa kujigeuza hewani kwa sarakasi ambayo hii ilifanya kutua chini kwa kutumia miguu yake katika upande wa pili wa ndege, na huku ndege huyu alikuwa anapapatika tu pembeni yake. Alitazama kushoto na kulia, akajikuta alikuwa ametulia, na huku alikuwa anajishauri na kuona kama yuko kwenye matatizo sana, kwa sababu alionekana ndege wawili walikuwa wanamsogelea na kutaka kumshambulia. Kitendo kile Jida akawa amekiona, akajikuta alikuwa anakimbia kwenda juu ya paa, lakini nako huko alikuwa anakutana na vikwazo vya wale ndege wengine ambao walikuwa wanaruka ruka hewani kutafuta mawindo. Mwanamke kwanza alinama chini na huku alikuwa anaseleleka magoti, na wakati huo panga alikuwa amelirusha kwenda mbele, na huku mkono mwingine alikuwa anachomoa ile bastola yake na kuanza kugawa upendo wa risasi. Alifanikiwa kumuua huyo ndege wa mbele kwa sababu ule upanga walikwenda kukita katika eneo baya, lakini zile risasi zilikuwa zinawakosa wale ndege wa angani ambao hawa walikuwa wanamuandama kwa kila hatua ambayo alikuwa anapiga. Jida alisimama na kuanza sasa kuwakimbia kwa kwenda kwenye zile silaha zao. Ndipo sasa alipokutana na moja kati ya zile silaha walizokuwa wanaziaminia wao. Ile tu anaishika mbele yake akawa ametoa ndege mmoja na kumtazama kwa hasira. Sogea sasa mshenzi wewe. Jida alikuwa anazungumza vile kumwelekezea huyo ndege, na huku alikuwa na koki na kuandaa silaha, na huku alikuwa anamwelekezea usawa wake. Ndege alikuwa anatanua mabawa yake kusudi amfuate Jida. Pale pale kilisikika kishindo cha risasi moja nzito iliyotoka kwenda kumtandika, na ilikwenda tena kuwatandika wengine wawili kwa jamaa yake. Nakuja kwenu sasa, mtajuta kutuvamia. Alikuwa anazungumza vile Jida, na huku alikuwa anageuza silaha upande wa chini ambako alikuwa amesimama Emerda. Kishindo kingine kilisikika na ndege mmoja akaanguka chini. Kishindo cha pili cha ndege mwingine naye akaanguka chini na kumfanya Emerda ashukuru, kwa sababu alikuwa anajua alikuwa anakwenda kuliwa na hawa ndege. Wakati bidada Jida anakaa vizuri na ndege wengine wakianza kukimbia kurudi kule ambako alikuwa ametoka, mara sasa ndege mmoja alikuja kwa nyuma na kumkamata nguo yake mitaa ya begani, akaanza kumvuta hewani ili kusudi aondoke naye, lakini alishindwa kabisa ndege huyu kwa sababu Jida alikuwa amekamata kisawasawa ile silaha kubwa iliyokuwa imeshikilia kwenye paa la nyumba. Imelda alipata kuliona tukio hilo na akaanza kukimbia kwenda juu kule ambako alikuwepo mwenzake Jida. Walinzi wengine pia na wao walikuwa nafika juu ya paa wakiwa wanashangaa jinsi Jida alivyokuwa anapambana na huyo ndege ambaye alikuwa ameng'ang'ania tu nguo yake muda wote akiwa anahitaji kuondoka naye. Mnashangaa kitu gani sasa jamani, mnisaidie? Jida alikuwa anapiga kelele vile kuzungumza, na huku alikuwa bado ameshikilia ile silaha kwa nguvu zake zote. Jida kwa pale alikuwa hana msaada wote, na kama angesema kwamba iachie ile silaha basi angeondoka moja kwa moja na huyo ndege kwenda hewani na angekwenda kuwa kitoweo kwa usiku ule. Na ndio maana alikuwa ametumia nguvu zake zote ili kusudi asiweze kubebwa. Kwa bahati mbaya nguvu za mikono yake Jida zilianza kupungua taratibu, akajikuta sasa alikuwa anazidiwa nguvu na huyo ndege, na kisha alikwenda naye hewani na watu wote walianza kushangaa. Ndipo sasa walipoanza kushambulia kwa risasi, lakini haraka haraka Imelda alikuja kuwazuia. Acheni kupiga risasi, mtamuua Jida. Imelda alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anawazuia watu wake na kutazama hewani. Kwa bahati nzuri kwake Jida ni kwamba yule ndege alikuwa ameshika nguo tu, hakuwa ameshika mwili wake. Ndipo sasa nguo ilipochanika na kumfanya Jida aanguke chini kutoka hewani. Alifikia kwenye nyaya za umeme na kwenda kurushwa kwenye mapipa ya maji, na kisha alifikia chini na maji yakiwa juu yake. Kambi nzima ikawa kimya, hakuna tena kelele wala fujo za wale ndege. Ndipo sasa walinzi walipoanza kujitokeza mmoja baada ya mwingine kwenda chini kumsaidia Jida, ambaye huyu alikuwa ametulia tu anasikilizia maumivu ya kuanguka kutokea kule juu. Jida, vipi, uko sawa? Imelda aliita vile na huku alikuwa anasimama pembeni yake. Ndio, niko sawa, alizungumza pale Jida, na huku alikuwa ananyanyuka ardhini na kukaa kitako, na huku miguu yake alikuwa amenyosha chini tu. Alitulia tu kwa muda kidogo, na huku alikuwa anakohoa na kuhema kwa fujo, kwa sababu alikuwa amechungulia kifo kwa muda ule ambao alikuwa amebebwa na huyo ndege hewani. Alitulia kwa muda, ndipo sasa alipopewa mkono na Imelda, na taratibu alinyanyuka, lakini hata kabla hajasimama vizuri alianza kupiga kelele kuashiria kwamba mbavu zake zilikuwa zinamuuma. Walisaidiana wote kumbeba na kumpeleka ndani, na huku alikuwa anaendelea kuugulia maumivu ya mbavu zake. Wakati wanaendelea tu kupanga panga vitu, muda ule ule walionekana wengine walikuwa wanarejea kurekebisha hilo swala la umeme, na hazikupita dakika nyingi umeme kwenye ile handaki ulirejea na kuwafanya wale wafungwa wote wa kiume watulie, na wengine bado walikuwa wanaendelea kutukana. Du, kasheshe. Amani aliguna tu na huku alikuwa anamtazama Ino ambaye huyu alikuwa amekaa kitako. Yaani hawa watu hata sielewi nia yao ni ipi haswa.
Alizungumza pale Ino, na huku alikuwa anasimama na kwenda mlangoni kuchungulia. Wakati anaendelea tu kuchungulia, mara kamwona Jida alikuwa anaongozana na wenzake wanne. Walikuwa naingia na tena walikuwa nakuja usawa ule ule wa kile chumba ambacho walikuwa wamefungwa wao. Haraka haraka Jida aliamuru wale wenzake wafungue hicho chumba ili kusudi wakina Amani watoke na waongozane nao. Naona sasa mmekuja kutuweka huru, siwe? Ino aliuliza pale swali, na huku alikuwa anamtazama Jida usoni. Jida alikuwa ni mwanamke jasiri kweli kweli, na alikuwa hapendi kabisa mazoea hata kidogo. Alichokifanya mara baada ya Ino kuzungumza vile ilikuwa ni kumtandika Ino kichwa cha uso na kumfanya aanze kuugulia maumivu, na huku alikuwa anainamisha kichwa chake chini. Ino alipotaka kulianzisha akajikuta alikuwa anatandikwa ngumi za haraka haraka tumboni, na ile anakaa sawa tu akajikuta alikuwa analambwa kifuti cha kidevu pale pale na kumfumua shingo yake kabisa kiasi cha kupaa mpaka ukutani na kwenda chini. Ino si akawa na sasa huo ni ushenzi, ni kama vile dharau zinataka kuzidi. Alisimama na huku alikuwa anakunja ngumi kwa sababu alikuwa anajiamini kweli kweli, na huo mchezo hata yeye alikuwa anaweza. Wakati huo Amani yeye alikuwa anaonekana kusimama pembeni, alikuwa ameegamia tu ukuta. Alikuwa anamtazama mwenzake Ino kwa tabasamu. Alikuwa anaona kwamba mwenzake Ino alikuwa anajisumbua tu na hawezi kabisa kufua dafu mbele ya huyu bidada Jida. Wale walinzi wengine waliokuwa wameongozana na Jida walipotaka kumvamia Ino ili kusudi wamtulize, Jida aliwakataza na kisha kumtazama Ino kwa hasira. Mwacheni kwanza, alizungumza vile Jida, na huku alikuwa anakaa vizuri kusudi kumfundisha adabu bwana Ino. Ino akajitazama kwenye mdomo wake. Alihisi alikuwa ameshanika mdomo wake kwa sababu hata damu zilikuwa zinamvuja mdomoni kutokana na kipigo ambacho alikuwa amepata kwa Jida. Ino alikunja ngumi kisawasawa na kuanza kumsogelea Jida, na huku alikuwa anarusha ngumi mbili za haraka haraka, na zote Jida alikuwa ameziona na kuzikwepa. Mwanamke alikuwa ni mwepesi kweli kweli, na alikuwa ananesanesa kila upande kama mti mbichi, na wakati akiwa ananesa kushoto kulia, basi alikuwa anamwachia ngumi mbili tatu za mbavu bwana Ino na kumfanya arudi nyuma, na huku akiwa anajikunja na kushikilia mbavu zake. Na hapo kumbuka kwamba Jida alikuwa ametoka kupata misukosuko ya yule ndege na mbavu zake hazikuwa vizuri kabisa. Sasa jiulize, kama angekuwa sawa Jida ingekuwaje kwa Ino ambaye huyu alikuwa ananyanyaswa kama vile mtoto mdogo. Alikuwa ananyanyaswa na mtoto wa kike huyu ambaye alikuwa na maumivu ya mbavu. Amani alikuwa anamtazama tu mwenzake na kuendelea tu kucheka, kwa sababu alikuwa anajua kile ambacho alikuwa anapata ilikuwa ni kutokana na ubishi wake mwenyewe, na muda mwingine ilikuwa ni kutokana na kwamba alikuwa na dharau za kumchukulia Jida ni mwanamke tu na yeye ni mwanaume, kwa hivyo eti hawezi kumfanya chochote. Jida usoni mwake alikuwa anaonekana kabisa kwamba alikuwa amechukia na alikuwa amekasirishwa na zile dharau, na akajiandaa kwenda kumtandika kata funua moja ya kichwani ili kusudi amalize kabisa mchezo wenyewe. Haraka haraka Bwana Amani aliweza kuliona tukio hilo, akawahi kwenda hewani na kisha alipangua ngumi na teke la Jida. Alipangua kwa ufundi kweli kweli, na wote wawili wakatua chini wakiwa wanatazamana. Ameshaelewa somo tayari, hakuna haja Jida, alizungumza pale Bwana Amani, na huku alikuwa anamtazama Jida usoni. Aya, twendeni nje sasa, Jida alizungumza vile kutoa amri, na huku alikuwa anamtazama Ino kwa hasira. Ino alikuwa hana hata hamu, na muda ule alikuwa ananyanyuka, na huku alikuwa anasikilizia tu maumivu yake ambayo alikuwa ameyapata. Na Jida alikwenda kusimama karibu, na huku alikuwa anamtazama usoni kwa uso wa mbuzi. Sijawahi kabisa kujaribiwa na mwanaume mimi, na kama ukitaka niondoke na roho yako basi rudia tena kunionyesha dharau zako kama ambavyo umefanya, alizungumza vile Jida, na huku alikuwa anamsukuma Ino akiwa anamtaka kutembea kwenda nje ya lile handaki. Waliongozana wote kutoka nje ya hilo handaki, na huku Amani yeye alikuwa anahisi kitu, na kile ambacho alikuwa anawaza kichwani Bwana Amani ilikuwa ni kumshawishi Imelda jinsi gani wanaweza kutumia jeshi lake kwenda kumtafuta Bwana Godi wapate kitabu. Walitoka mpaka nje na kukuta marekebisho yalikuwa yanaendelea, na hata mji sasa ulikuwa umevurugika kiasi cha kumfanya Amani pamoja na Ino kubaki walikuwa na shangaa. Kimetokea kitu gani kwani hapa? Amani alikuwa anamuuliza vile Jida. Hilo silo lililowafanya mtoke nje ya gereza, Jida alijibu vile tu, na huku alikuwa anatazama mbele na uso wake ulikuwa hauna hata chembe ya huruma wala tabasamu.
Amani sasa ikambidi abaki kimya tu, na huku alikuwa anaendelea kutazama chini ardhini. Mara baada ya kutazama kwa makini, alikuja kugundua kwamba kuna nyayo za wale ndege wakubwa ambao hawa ndio walikuwa wamekuja kuvamia mahali hapo muda sio mrefu. Amani alisimama na kumtazama Jida kwa muda, na huku alikuwa anaonekana kabisa kwamba alikuwa na jambo anahitaji kuzungumza. Nimesema kwamba tembea bwana. Jida alizungumza vile na huku alikuwa anamtazama Amani kwa hasira. Jida, hapa wote tuko kwenye hatari na unajua hilo. Amani alizungumza vile na huku alikuwa ni kama mtu mwenye wasiwasi na mashaka hivi. Lakini hakuna hata mmoja ambaye alijibu, na hata Jida alibaki alikuwa anamtazama tu Amani bila kujua alikuwa anamaanisha kitu gani. Lakini ghafla Jida akamtandika Amani ngumi moja ya usoni na kumfanya pepesuke, kwa sababu ilikuwa ni ngumi nzito kweli kweli. Jida alikuwa na ngumi nzito, usiombe ukutane nayo na ikakupata usoni ama mitaa ya tumboni. Unaweza kutapika maakuli yote uliyokula kabla hapo. Waleteni huku. Ilisikika sauti ya Imelda ikitokea juu ya ile himaya. Jida alimsukuma Amani na mwenzake ili kusudi wapate kwenda kule ambako alikuwa amesimama huyo Imelda. Hawakuwa na pingamizi, ndio kwanza walianza kutembea kwenda kule ambako alikuwepo yeye. Na muda wote Amani alikuwa anatazama angani, na anga lenyewe lilikuwa linaonekana kubadilika na kutengeneza wingu fulani la mvua na kusababisha hata giza kuongezeka zaidi. Walitembea mpaka walifika mbele ya Imelda na kisha kusimama mbele yake, na huku Jida alikuwa anakwenda kusimama pembeni ya Imelda akiwa anamnong'oneza jambo. Imelda aliguna na kisha kushusha pumzi mara baada ya kuumwa sikio na mlinzi wake mtiifu bibi ya Jida. Basi sawa, alizungumza pale tu Imelda, na huku alikuwa anamtazama Amani na kumsogelea karibu. Wakati huo Ino alikuwa bado ameshika tumbo lake tu kuashiria kwamba bado alikuwa anahisi maumivu, kwa sababu kile kichapo ambacho alikuwa amepewa kilikuwa sio kichapo cha kawaida kabisa, licha kwamba kilikuwa kimetumia muda mfupi. Hivyo nakihisi kile ambacho nakihisi mimi Imelda ama? Amani alikuwa anamuuliza pale Imelda, na huku alikuwa anatazamana. Unahisi kitu gani? Imelda alimuuliza pale bwana Amani kwa makini. Mimi nahisi kuna hatari kubwa sana iko mbele yetu itakayotufanya tupoteze maisha hata kabla hatujafanikiwa kupata kitabu. Amani alikuwa anajibu vile kwa kujiamini kiasi cha kumfanya Imelda abaki alikuwa anashangaa. Ukimya mfupi ulitawala na Imelda alionekana kutembea kumzunguka Amani na kwenda kusimama pembeni ya Ino, na kisha alimtazama Ino kwa muda na kwenda kukaa kwenye kiti chake kwa madaha, na huku mtoto wa kike alikuwa anajiamini kupitiliza. Walikuwa wamekaa juu kabisa ya ngome, na ndipo mahali ambapo Imelda alikuwa anaishi, na ndipo mtu yoyote anapoweza kuona kila kona ya lile eneo kwa urahisi na kwa uzuri zaidi. Wakati hayo yote yanaendelea kwenye hilo eneo, Amani yeye muda wote alikuwa anatazama angani tu na kuzidi kuishi hali mbaya, na hali ya hatari zaidi ilikuwa inazidi kuwanyemelea. Nimewapatia nafasi ya mwisho kabisa kwenu kusudi muweze kuniletea kitabu hapa, na sijawaleta hapa ili kusudi mnifanyie utabiri wenu wa majanga yajayo juu ya himaya yangu. Mimi nahitaji kitabu tu basi. Alikuwa anazungumza vile Imelda, na huku alikuwa anamtazama kwa makini kweli kweli Amani. Ni kweli kabisa nalijua hilo Imelda, lakini nafikiri kuna kitu ambacho utakuwa umesahau. Alikuwa anazungumza vile Amani, na huku alikuwa anataka kupiga hatua kumsogelea Imelda, lakini haraka haraka walinzi wakamwahi na kisha kumzuia pale pale, na huku Jida alikuwa anawahi na kisha kwenda kusimama mbele ya Imelda kumzuia Amani. Mwacheni tu wala msijali, kwa sababu hana silaha yoyote ile, nishamkagua. Imelda alizungumza vile kwa kujiamini. Taratibu sasa wale walinzi walimwacha Amani na kisha naye alikwenda kusimama mbele ya Imelda akamuinamia, na huku alikuwa anazungumza kwa ujasiri. Hawa ndege vile ambavyo mimi najua ni kwamba hawana desturi ya kukubali kushindwa. Huwa wana tabia ya kurudi na kujidhatiti zaidi dhidi ya ile silaha ambayo iliwaangamiza. Kwa hivyo muda wote kuanzia sasa jua kabisa kwamba jeshi lao linakuja hapa na litasambaratisha kila mwanadamu aliyoko hapa. Alikuwa anazungumza pale Bwana Amani, na huku alikuwa anamaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza. Imelda alitulia kusikiliza lile swala ambalo alikuwa ameelezwa na Amani, na kichwani mwake ni kweli alianza kuhisi kitu.
Ili kusudi hasira zao zitulie ni mpaka kuona hii ngome yote imesambaratika, ndipo sasa watahama na kwenda sehemu nyingine. Amani alikuwa anazidi kuzungumza vile na huku alikuwa anasimama vyema na kumtengeneza nguo yake Imelda na kutabasamu. Kwa hivyo basi tunatakiwa kujikinga na kujilinda dhidi yao, na njia pekee ya kuwadhibiti hao ndege ipo kwenye kile kitabu. Je, ulikisoma ama uliweza kupitia hayo maandishi? Amani alikuwa anazidi kuzungumza vile na kumuuliza swali Imelda, na huku alikuwa anajiamini kweli kweli na kwenda kujimiminia waini kwa mbwembwe. Amani alikuwa ameshajua kabisa kwamba alikuwa amemshika pabaya huyo Imelda, na hapo alikuwa anajua kabisa kwamba hawezi kuwafanya chochote kwa sababu kile ambacho alikuwa amezungumza kilikuwa ni ukweli kabisa, na Imelda alikuwa ameshakumbuka jambo. Habari hizo zote zilikuwa zimeandikwa kwenye kile kitabu ambacho anacho Godi kwenye himaya ya Gondwaland, na kwa haraka haraka hicho kitabu kilikuwa kimeshafika kwenye mikono ya Chongi. Sasa ulikuwa ni muda wa Amani pamoja na Ino kujiachia na kuwafanya kile ambacho anataka akina Imelda, kwa sababu Amani alikuwa ameshasoma njia ya uwezo wa kuwadhibiti kabisa hao ndege pindi watakaporejea tena kwa ajili ya mapambano kwa awamu ya pili. Anga lilikuwa linazidi kufunikwa na wingu kubwa la mvua na hali ya hewa ilikuwa imebadilika mno. Kwa mbali miale ya radi ilikuwa inaonekana na dalili ya kunyesha kwa mvua muda wote ilikuwa inazidi kuongezeka zaidi, kiasi cha kufanya hata himaya ya Gondwaland pia kuwa kimya. Na huko nje kulikuwa kunaonekana kulikuwa na mwanga wa moto pamoja na taa za asili ambazo hizo zilikuwa zinaonekana zinawaka kila kona ya jengo na himaya nzima ya Gondwaland. Kwenye barabara zake pia taa zilikuwa zinawaka kila upande, yaani walikuwa wametengeneza nguzo ambazo zilikuwa zina viungo maalum ambavyo hivi vilikuwa vimefunikwa kwa vioo vya asili, na ndani yake walikuwa wamewasha moto ambao huo ulikuwa unawaka kwa muda mrefu na kufanya kama yale mataa ya barabarani. Kwenye ule uwanja wa kafara alionekana Godi na wenzake walikuwa wamefungiwa, na kilichokuwa kinampatia sana shida Godi ilikuwa ni kwamba lugha ambayo ilikuwa inatumika kwenye hiyo himaya ilikuwa ni lugha ngeni kabisa kwake, na hata wale viumbe wenyewe ni wao tu ndio ambao walikuwa wanatumia lugha tofauti. Alikuwa anajua lugha mbili tu, yani Kiswahili pamoja na Kiingereza, na hao jamaa Kiswahili walikuwa wakijui wala Kiingereza, zaidi walikuwa wanatumia lugha yao ya Kigando tu basi. Godi alitazama angani na kuona kwamba kulikuwa na dalili ya mvua, na alikuwa anahisi kwamba muda wote kuanzia sasa mvua itakuwa inanyesha mahali hapo na wote wataloana na kutandikwa na baridi kali la usiku. Wakati Godi akiendelea tu kuwaza hayo yote, huko ndani nako alionekana Bwana Chongi alikuwa anasoma kile kitabu, na eneo ambalo alikuwa analipitia yeye lilikuwa ni eneo lililokuwa na maandishi ya Kigando, na ilikuwa ni habari ya kuhusu wale ndege waliokuwa wamevamia ile himaya ya kule kwa Braki Umani. Ilionekana michoro mingi ya wale ndege pamoja na mawingu ya mvua, na huku maelezo yake yalikuwa yanaonekana kwa chini kwenye kila picha. Taratibu kilianza kusikika kitabu kama kinatoa sauti ya mabadiliko ndani yake, na Chongi alipoanza kukitazama kwa umakini na kufunua baadhi ya kurasa za nyuma, alianza kuona maandishi yalikuwa yanabadilika na kutoka kwenye lugha ya Kiingereza na kuwa kwenye lugha ya Kigando, na kumfanya sasa Chongi kuzidi kushangaa. Ni kitu gani sasa hiki? Bwana Chongi alikuwa anajiuliza vile swali kwa lugha yao, na huku alikuwa ameshikwa na bumbuazi kweli kweli. Maandishi yalikuwa yanaendelea kubadilika kitabu kizima, na yalikuwa yanaendelea kuelezea kwamba wale ndege walikuwa ni tishio katika maeneo hayo. Chongi alitulia akiwa anasoma tu kitabu hicho taratibu, na alikuwa anaendelea kudurusu huku akiwa ananyanyua kichwa chake kutazama angani, na alikuwa anagundua kwamba kulikuwa na dalili ya mvua kweli kweli, na mawingu yalikuwa yanazidi kuchachamaa. Alipokuja kuhusianisha na kile ambacho alikuwa anakisoma kwenye kitabu halafu na kile ambacho alikuwa anakiona angani muda ule, vilikuwa ni vitu viwili ambavyo vilikuwa vinafanana. Wakati bado anaendelea tu kufikiria, mara kahisi mtu alikuwa amemshika. Alipotazama nyuma akakutana na mke wake. Naomba ule basi kusudi upumzike mume wangu. Mwanamke alikuwa anazungumza pale kwa sauti legevu na kukichukua kile kitabu na kisha kwenda kukiweka mezani. Mara baada ya kuweka, akamrudia mume wake na kwenda naye kitandani kulala. Lakini muda huo wote Bwana Chongi alikuwa anafikiria kile kitabu na alikuwa anafikiria yale ambayo alikuwa ameyasoma ndani yake.
Tukirejea sasa huku kwenye dunia yetu ya kawaida, gari ya polisi ilionekana kupaki katika jengo la Gambush Club, na huku askari walikuwa wanashuka, na huku akiongozana na Frenki pamoja na Saidi sambamba na Groli mwenyewe, na wote walikuwa na kwenda katika hilo jengo. Walifika na kisha kusukuma mlango, lakini wakajikuta walikuwa wanazuiliwa nje na walinzi ambao hawa walikuwa na vifua kama makalio ya watoto. Muda wa watu kuingia bado haujafika. Mlinzi alizungumza vile na huku alikuwa anamzuia askari ambaye alikuwa amevaa kiraia. Askari wote waliokuwa wamekwenda hapo walikuwa wamevaa kiraia. Kwa hivyo sasa ilikuwa sio rahisi kwa wao kujulikana. Lakini Frank alipogonganisha naye macho yule mlinzi akajikuta alikuwa anafahamiana naye na wakaanza kusalimiana pale pale. Mzee wa kazi vipi, kumbe upo bwana? Mlinzi alikuwa anamsalimia vile bwana Frank. Ni fresh kabisa kaka. Na mbona mapema sana sasa hivi, vipi tena? Hakuna issue, tumekuja kuicheki tu hapa. Franki alizungumza vile na huku alikuwa anamsogelea zaidi mlinzi. Ametakuwa umekuja kumcheki jamaa yako nini? Mlinzi alizungumza vile tu na huku alikuwa anawafanya watu wote watege sikio kwa makini kusikiliza zaidi. Kwani yuko huko ndani? Franki aliuliza vile kwa makini. Da. Jamaa bwana, jana amewapiga watu pesa ndefu sana hapa na aliondoka usiku mnene sana. Lakini vile vile aliondoka kwa fujo sana hapa. Alikuwa anazungumza vile huyu mlinzi na huku alikuwa anaendelea kumwaga siri zaidi bila kujua kwamba wale wengine walikuwa ni askari na walikuwa wanasikiliza maelezo yote ambayo alikuwa anatoa. Du, kumbe ndio hivyo. Franki alijibu vile tu na huku alikuwa anasimama vizuri ili kusudi jamaa aendelee kumpatia habari. Wenye jamaa si muende bwana, nishawaambia kwamba muda bado wa kuingia. Mlinzi alikuwa anazungumza vile kwa kufoka na huku alikuwa anawasukuma wale askari bila kujua. Frenki haraka haraka aligeuka na kisha kuwapatia ishara wale askari watoke nje ili kusudi jamaa aendelee kumhadithia kilichokuwa kimejiri juu ya Godi. Askari wakiongozana na Gololi walitoka nje na kumwacha Frenki pamoja na Saidi. Walikuwa wanazungumza na huyu mlinzi wa hapo. Wao walikuwa nafahamia sana kwa sababu hiyo ndio ilikuwa ni mitaa yao ya kuja kutumia pesa. Unawaamini wale watu? Askari alimuuliza pale Groli. Ndio nawaamini kwa sababu ndio marafiki zake wa karibu na Godi. Basi sawa. Askari alijibu vile tu na huku alikuwa ameegemea gari. Ehe. Ni jamaa gani hao sasa? Huku nyuma sasa Saidi alikuwa anauliza vile na huku alikuwa anasimama vizuri. Ni majamaa fulani hivi, nafikiri sio mara yangu ya kwanza kuwaona naye. Wanapenda sana kucheza naye kamali hapa na mara nyingi huwa wanamla sana pesa zake. Mlinzi alikuwa anaendelea tu kutoa maelezo na kuwafanya Saidi pamoja na Frenki watazamane. Walipojitazama walikuwa wameshajua hao watu ni akina nani, na haraka haraka walitoka nje, na huku mlinzi alikuwa anawashangaa maana hata kumwaga hawakumuaga, walinyoka moja kwa moja na kuelekea kule nje walikowaacha wenzao. Kwa sasa wanangu, leo vipi, mtakuja ama? Mlinzi alibaki alikuwa anajisemesha tu mwenyewe, lakini hakuna ambaye alikuwa amewajibu. Amani pamoja na Ino ndio waliosemekana kwamba walipigana na Godi mahali hapa jana. Frenki alizungumza vile na huku alikuwa anasimama mbele ya askari polisi. Mnaofahamu hao watu au? Askari aliuliza vile swali. Ya, tunaofahamu. Saidi alijibu vile na huku alikuwa anajiamini tu. Kwa sasa tunaweza kuwapata wapi hao jamaa wawili? Askari alikuwa anaendelea tu kushusha mzigo wa maswali kwa kina Saidi. Twendeni kwanza, alizungumza vile Frenki, na huku alikuwa na dandi ya gari kwa nyuma ili kusudi waondoke. Msafara wa kwenda mahali ambako alikuwa anapatikana kina Amani pamoja na Ino ulianza, na hapo sasa kila mtu alikuwa na matumaini ya kwenda kumpata Godi, kwa sababu walikuwa na uhakika ya kwamba hao ndio watu ambao walikuwa naye kwa mara ya mwisho jana usiku hapa kwenye kucheza hizo kamari. Tukirejea sasa kule kwenye ardhi iliyolaaniwa ya Gondorendi, huko ndiko Godi alikokuwa amekuja kutokea mara baada ya kupotea huko duniani, ambako bado watu wanaendelea kumtafuta. Utasema kwamba ni pesa ama utasema kwamba ni kitu chenye thamani kubwa. Kwenye himaya ya Brakiumani walionekana wote walikuwa wanahangaika kurekebisha ngome yao mara baada ya kushambuliwa na wale ndege wakubwa. Ulikuwa bado ni usiku ule ule pia.
Alionekana sasa Imelda alikuwa anaanza kuamini akina Amani, na hiyo yote ilikuwa ni kwa ajili ya kupata kitabu kuweza kurejea duniani, lakini pia kuweza kupata njia ya kujilinda dhidi ya wale ndege ambao walikuwa wanatarajiwa kurejea tena kwenye hiyo kambi yao. Hao ndege walikuwa na tabia ya kukaa wiki moja tu mara baada ya kupigwa na kushindwa kufanikisha jambo lao. Mara baada ya hapo atarejea tena wakiwa wamejipanga kwa ajili ya kuleta maangamizi. Kwa hivyo sasa Imelda pamoja na watu wake walikuwa wanatakiwa kuanza kufanya maandalizi kabla wiki haijaisha hao ndege kurejea tena. Na master plan wa hiyo shughuli alikuwa ni Bwana Amani mwenyewe pamoja na mzee mzima Ino. Na wao walikuwa wametoa njia mbili kuu ya kwamba ndani ya hiyo wiki wafanye utaratibu wa kwenda kumtafuta Godi, na wakimpata kabla ya wiki kuisha wanaweza kurejea duniani na hao ndege wasiwakute kabisa pale. Lakini pia njia ya pili ilikuwa ni kuendelea tu kuandaa ngome yao kwa kuweka vitu ambavyo vinaweza kuwazuia wale ndege wasisogelee kabisa katika himaya hiyo. Sasa njia pekee aliyokuwa amewaeleza Amani wa kina Imelda ilikuwa ni kwamba wale ndege hawapatani kabisa na mwanga mkali wa taa sambamba na kelele kubwa, na ndio maana huwa wanapenda sana kuja kipindi cha mawingu mazito ya mvua. Lakini mvua nayo ikiwa kubwa sana huwa wanakimbia kwa sababu wanaogopa miali ya radi na ile miungurumo yake. Basi Amani pamoja na Ino waliwashauri sasa kina Imelda kwamba waanze kufunga zile spika kubwa kila kona katika hiyo himaya kwa juu, na walikuwa nafunga kila baada ya mita 10 kulikuwa na spika kubwa na taa kubwa pia kwa mwendo wa kuzunguka ngome nzima. Kazi ilianza usiku ule ule, na kwa kuwa ngome ilikuwa kubwa sana wasingeweza kabisa kumaliza ndani ya siku mbili ama moja, na ukizingatia hizo spika zenyewe zilikuwa ni kubwa na nzito, kuanza kuzibebelea kutoka chini kuzipandisha juu ilikuwa ni kazi nyingine kubwa. Basi kazi hiyo ndiyo kazi iliyofanyika usiku ule wote mpaka jua lilipokuja kuchomoza asubuhi, na kwa bahati nzuri hata ile wingu la mvua lililokuwa linaonekana usiku lilianza kutawanyika na kufanya anga liwe angavu kabisa na ule ubruu wote usionekane. Wakati wamekaa wakiendelea tu na utaratibu wa kuimarisha ngome yao, walionekana walinzi wanne kutokea Gondoland walikuwa wanaingia kwenye himaya hii ya Black Woman, na huku walikuwa wamebeba bendera ya kuashiria kwamba ilikuwa ni amani. Waache waingie tu, msiwadhuru wala msiwazuie, Imelda alizungumza pale, na huku alikuwa anatoa kama amri. Ni kweli kabisa walinzi wa himaya hii ya Black Woman waliwaruhusu hao watu kutoka Gondoland, na kati yao alikuwa Chongi mwenyewe akiwa anaongozana na walinzi wake watatu. Wote waliingia ndani na walikuwa wanakutana na wanawake watupu kama walinzi. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa ni mwanaume mpaka walipofanikiwa kuingia ndani kabisa mahali ambapo anapenda kukaa Imelda. Walipoingia humo ndani wakajikuta walikuwa wanapigwa na butwaa mara baada ya kukutana na wanaume wawili walikuwa wamekaa pembeni ya Imelda sambamba na Jida ambaye huyu alikuwa amesimama tu anawatazama akina Chongi kwa makini kweli kweli. Ni Burikanasa, ni Burikanasa. Imelda alikuwa anazungumza vile kwa lugha yao watu hawa waliokuwa wanajulikana kama Wagando, na huku alikuwa anawapatia ishara ya kukaa kwenye kiti. Alikuwa na maana kwamba karibuni sana na mkae kwenye viti. Chongi alikaa kwenye kiti, lakini walinzi wale walisimama nyuma yake, na huku alikuwa anaendelea kufuatilia yale mazungumzo. Jakumetu paha wakarejea. Zungumzo maaya ni ma. Chongi alizungumza pale na huku alikuwa anamtazama Imelda, na alikuwa na maana kwamba walikuwa wanataka kufanya mazungumzo ya amani. Kwanza Imelda alicheka sana kiasi cha kumfanya Chongi kushangaa, kwa sababu hakutarajia kabisa kuona mapokezi kama yale kutokea kwa Imelda. Ole ihi? Imelda aliuliza pale na huku alikuwa anamtazama Chongi ambaye huyo bado alikuwa anashangaa tu. Imelda alikuwa anamaanisha ama alikuwa ameuliza kwa mshangao uliochanganyikana na kicheko kwamba leo hii usioleli bala kikosi. Chongi alijibu vile kwa kujiamini kweli kweli, na huku alikuwa na maana kwamba sio leo tu, bali mazungumzo hayo wafanye hata kila siku. Wow, nimependa sana hiyo. Amani, Ino pamoja na Jida, mnasemaje juu ya hili swala? Imelda alizungumza pale kuwauliza wenzake. Hayo mazungumzo wanataka yakafanyike wapi? Jida aliuliza pale swali na kumfanya Chongi abaki alikuwa anashangaa na kumtazama Imelda ambaye huyu hakuelewa kabisa kile ambacho kilikuwa kimeulizwa. Zaliu mazungumzo makanyifataya piwa?
Imelda alimtafsiria vile Chongi kile ambacho alikuwa ameuliza Jida kwamba hayo mazungumzo wanataka yakafanyikia wapi. Tepopo paka mtainyi. Chonga aliwajibu vile kwa kujiamini akiwaambia kwamba mahali popote ambapo wao watahitaji. Wasa. Imelda alijibu vile na huku alikuwa anasimama na kumpatia mkono Chongi ambaye huyu naye alikuwa anasimama, lakini muda wote macho yalikuwa kwa Amani tu basi. Waliendelea kuzungumza wakati wanasindikizana na walipanga mpaka siku ya kwenda kukutana kwenye hile eneo la mazungumzo. Imelda pamoja na watu wake walichagua eneo la katikati ya himaya yao na himaya ya Gondoland, na hayo yalikuwa ni mawazo ya Ino, na akiwataka wakina Imelda siku hiyo ya mazungumzo kuwe na ulinzi mkali katika himaya yao. Chongi pamoja na walinzi wake waliweza kuondoka kurejea kule kwenye himaya yao, na huko nyuma walikuwa na ngome ya Black Woman ilikuwa inaendelea tu kujenga silaha zao kwa ajili ya kujilinda dhidi ya wale ndege waliokuwa wanatazamiwa kurejea tena mara baada ya wiki moja kuleta vurugu. Njia pekee ya kuweza kuwafanya hao ndege wasiweze kurejea tena ilikuwa ni kuwaua wote watakaokuja kuvamia eneo hilo, ili kusudi kuwafanya wasiweze kabisa kurejea kule tena kwenda kutoa taarifa kwa wenzao na kuwafanya wakaja kwa wingi tena kuleta vurugu. Kwa hivyo sasa, ili waweze kumaliza tatizo hilo, ilikuwa ni kuhakikisha kwamba wanaomaliza wote watakaokuja kuwavamia, ili kusudi wakate kabisa mizizi ya wao kuweza kurejea tena kule kwenye eneo lao. Sasa siku hiyo wakina Imelda waliweza kuwaacha ndege wengine waondoke, na hilo ndilo lilikuwa ni tatizo alilofanya, na wanaweza kusema kwamba ndio kosa ambalo walikuwa wamefanya hawa watu wa ngome hii ya Black Woman. Kwa sasa kwenye mazungumzo hayo wanatakiwa kuwepo Jida, Amani pamoja na mimi sambamba na walinzi wachache, huku Ino pamoja na walinzi wengine mtabaki kwa ajili ya kulinda hii ngome yetu. Imelda alikuwa anaanza kugawa majukumu, na huku alikuwa anamtazama Chongi ambaye huyu alikuwa anaishia milimani na walinzi wake kurejea kule nyumbani kwao kwenye ngome yao ya Gondoland. Sawa. Wote watatu waliitikia vile kwa unyenyekevu, na kisha Imelda aliwataka Ino pamoja na Amani watoke nje ili kusudi abaki yeye tu pamoja na huyo Jida. Mara baada ya Ino pamoja na Amani kutoka nje, Imelda akamtaka Jida amsogele karibu na kisha azungumze naye. Nahitaji hawa watu wawili waendelee kuchunguzwa kwa siri na walindwe kwa ulinzi mkali sana mpaka pale kitabu kitakapopatikana. Imelda alikuwa anazungumza pale tu kwa sauti nzito na ya kukoroma. Sawa madamu, hakuna shida. Jida aliitikia vile kisha aliondoka zake kwenda nje. Alikuwa anamwacha Imelda pamoja na walinzi wengine walikuwa wamekaa tu wakitazama mandhari ya hiyo ngome yao kwa nje. Upande wa pili tena kwenye ngome ya Gondoland kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Tunahitaji watu makini kwa ajili ya kwenda kwenye ngome ya wale wanawake mashetani, la sivyo tutavuruga kila kitu na kusababisha matatizo makubwa sana kwetu. Huki alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa amekaa kwenye kiti chake cha enzi. Ilikuwa ni mara baada ya kurudishiwa majibu na Chongi kutoka kule kwenye ngome ya Black Woman. Na inavyoonekana ni kwamba kuna wanaume pia wameshaanza kuonekana kule kwenye himaya yao. Chongi alizungumza vile na huku alikuwa anakaa kwenye kiti na walikuwa wanazungumza kwa lugha yao ya Kigando. Hao sio wale wafungwa ambao wanawashikilia kweli? Mfalme Huki aliuliza pale swali. Hapana, wale sio wafungwa. Yaani kwa jinsi wanavyoonekana tu wale sio wafungwa kabisa mkuu. Na ninavyojua mimi ni kwamba sheria za pale wafungwa huwa hawaruhusiwi kabisa kutoka kwenye gereza lao. Na mpaka leo hatujawahi kabisa kujua gereza lao la wafungwa liko wapi. Nahitaji watu makini sana kwa ajili ya hii kazi. Na kile ambacho nataka hapa ni kupata hizo sample za silaha zao, hakuna kingine. Huki alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anasimama na kumfanya sasa Chongi kubaki alikuwa anaumiza kichwa. Alikuwa anajiuliza maswali kwamba ni nani atakayefaa kwa ajili ya kwenda kufanya uchunguzi kwenye ngome ya Black Woman ili kusudi wapate kugundua ni silaha gani wanazotumia wale wanawake na wao wapate kutengeneza. Wakati mazungumzo haya yanaendelea huko ndani, huko nje mawingu ya mvua yalikuwa yanaanza kuonekana kutanda na kuweka hali ya giza, na hiyo iliwafanya hawa watu wa hii himaya ya Gondoland waanze kukusanya vitu vyao vyote na kisha kuingia navyo ndani. Wakati huo wanahimaya wanafanya hayo mambo, Kijana wetu Godi yeye alikuwa amefungiwa kwenye ule uwanja sambamba na wale viumbe wengine wa ajabu ajabu ambao walikuwa wanapatikana kwenye hiyo dunia ya huko. Godi alikuwa ametulia tu, lakini ghafla alianza kuona wale viumbe wengine walikuwa wanahaha huko na kule, na macho yao yalikuwa hewani kama vile kuna kitu ambacho kilikuwa kinakuja cha ajabu. Godi hakuwa anajua kabisa kinachofuata mahali pale ni kitu gani, lakini walionekana watu walikuwa wanakimbia na kuchukua watoto wao. Hali ya taharuki ilianza kutanda kwa kasi kubwa, na Godi bado alikuwa anajiuliza tu ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini wakati anahaha naye kutafuta kile ambacho kilikuwa kinataka kutokea, mara akaanza kusikia kama kelele upande wa pili, yani mtu alikuwa analia kwa uchungu na maumivu. Ili tu aseme kwamba tazame sauti ilikokuwa inatokea. Alimuona mtu alikuwa hewani, alikuwa anarushwa na kuja kuangukia sehemu yake, na huku alikuwa anavuja damu kwenye shingo yake. Alionekana kabisa alikuwa amechomwa na kitu ambacho kilikuwa na ncha kali na kumtoboa kisawasawa. Wakati anaendelea tu kujiuliza maswali kwamba huko upande wa pili kilikuwa kinaendelea kitu gani, walionekana wale wenzake walikuwa wanahangaika na kutaka kujinasua kwenye kile kifungo. Hakuna hata mmoja ambaye alikuwa ameweza kujinasua. Na wakati wanaendelea tu kuhangaika, mara akaonekana ndege mmoja mkubwa alikuwa anatua na kuanza kuwashambulia wale viumbe wengine ambao walikuwa wamefungwa mwanzoni. Godi alikuwa anashangaa tu na kuona kwamba kifo chake sasa kilikuwa kimewadia, na wakati huo yule jamaa aliyekuwa ametupa pembeni yake alikuwa ndio anakata roho. Hata kabla hawajakaa sawa sawa, walianza kutobolewa ovyo wale wenzake waliofungwa kwenye ule uwanja na kuuawa. Hali ilianza kuwa mbaya zaidi, na ndege mwingine wa ajabu akawa ametua mbele ya Godi na alionekana kabisa alikuwa na tamaa na hasira kweli kweli. Hii bwana, kitu gani kitaendelea? Wakati ngome ya Gondoland wanatafuta njia ya kuingia kwenye ngome ya Black Woman na kuwasambaratisha, tunaona kwamba ndege waliovamia kule kwenye himaya ya Black Woman ndio hawa sasa wamekuja kuvamia upande wa pili huu wa Gondoland. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 7. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.